Wakati huo huo, Rais Jakaya Kikwete jana amewaambia mabalozi wa nchi mbalimbali pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kwamba mwaka 2014 nchi imepata mafanikio katika nyanja mbalimbali ikiwemo kukua kwa uchumi kwa asilimia 6. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla ya kuaga mwaka 2014 na kukaribisha mwaka 2015 aliowaandalia wanadiplomasia hao Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete ametolea mfano sekta mbalimbali ikiwemo ya elimu, ambapo amesema serikali imefanikiwa kuongeza walimu katika shule zilizopo vijijini na mijini licha ya kuwepo changamoto ya walimu wanaofundisha masomo ya sayansi sehemu mbalimbali nchini. Akizungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, Rais Kikwete amesema serikali itaendelea kutatua changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi huo pamoja na uchaguzi mkuu, ikiwemo kurekebisha daftari la kudumu la wapiga kura kupitia mfumo BVR ambao umefanyiwa majaribio katika baadhi ya majimbo jijini Dar es Salaam.
Excellencies, in another development last year, we concluded the rebasing exercise of our economic statistics. The base year will now be 2007 instead of 2001. Accordingly, therefore, the GDP of Tanzania in 2013 was 70 trillion shillings using the 2007 base compared to 53.7 billion shillings using the 2001 base year. Likewise, GDP per capita is now 977 US dollars compared to 742 US dollars using the 2001 figures.
Naye kiongozi wa mabalozi hapa nchini ambaye ni balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Juma Mpango, amesema jumuiya ya kimataifa itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kutatua changamoto mbalimbali ili kuchochea kasi ya maendeleo katika sekta mbalimbali kwa ustawi wa Tanzania pamoja na kudumisha mahusiano.
Na tulipaswa kumpongeza rais kwa kusema kama hiyo ndio mwaka wake wa mwisho, sababu amefanya miaka yake 10, amefika mwisho, na ratiba hii inasema kama kafanya nini mbili basi imeisha.
Khalid Famau, Channel 10, Dar es Salaam.